Anawaachia nyinyi aibu. Mpaka kama mnakufume na kitu na taulo inaikandika potoka.
Ni kweli vile unashuhudia mahali niko, yaani nimekuta wote hao, yaani ile nyumba yangu ya nyanya pale hawakuwa na bathroom. Hivi juzi ndio nimejenga bathroom pamoja na wote, na wako mpaka na vitukuu, hakuna bathroom.
Sasa tunaona yale ni madhabahu. Kuna mtu aliingia tu pale kwa hiyo area, na ukiangalia hiyo nyumba, mtu alijenga hiyo nyumba na akajenga kila kitu na akachukua anga akasema, ndio kuna mtu yeyote hapa atajenga hii ni ya mzungu, hii ni ya mzungu ya eh? Na unakuta mtu mpaka ako na gari nzito nako amejenga nyumba nzuri na ametoka Mombasa na amekuja na nini ya Mombasa, mapu ya Mombasa kuja kujenga nyumba. Lakini kwa sikira wanaanza kushindana na bibi, hai kwani ya hii nini unajengea hapa itanuka. Natolewa huko nje. Tena haitajengwa nzuri, ni ile ya kuweka ile miti ya kumea misimu na kufunga na maleso na masago kandembo. Saa ingine ng'ombe ipite hapo ipite na leso ama na hiyo masago. Sasa naangalia mama. Madhabahu inatesa mpaka uyajue hii ni madhabahu hii. Na bila kuijua utaona tu ni kawaida. Hii atabekebabele kauru tanishi hii. Ile inakuwaga ni madhabahu. Ana sio sana. Unajua usipofundishwa huwezi jua hii ni madhabahu. Utaonaga tu ni kawaida. Na ndipo unakuta saa hii na kurudisha sasa kati mahali kulikuwa na madhabahu na mahali walikuwa na madhabahu zao. Hiyo boma utasikia kulikuwa na mfugo, saa hii hakuna mifugo. Hata pusi hata kama unaletaga maziwa kila siku, hakai hapo kwako. Hakai. Si madhabahu. Hata ufuge mbwa na wewe uko na bucha, haikai hapo. Hailali hapo. Lakini kwa sababu itakuheshimu. Asubuhi ndio utakuta hata mjanja inakuja saa 11:30. Ndio ukiamka kufungua mlango na iamke mwambie hata mimi nimelala hapa hapa, lakini ukiangalia miguu iko na vumbi, pengine ilikuwa imeenda Mwatate. Sasa kuna vumbi ya Mwatate, hailali hapo wala haitakulinda, haitachunga hapo. Utakuja kusikia kama ni kisege kisege imevunja nini, na huko na mbwa, tena mbwa nzuri inalindia huko mtu mwingine huko. Bwana Yesu sana. Na ndipo unaona yale na kufundisha yale mambo vile watu walikuwa wamefungwa. Sasa ukifungwa namna hiyo, hata ukienda kazini unapata ufunuo mama, hata ukienda kazini utafanya kazi. Siku ile unaanza kuretire, imebaki miaka ngapi? Miaka 3. Magonjwa inaanza, pressure, sukari, figo, sijui nini, amiba. Ha? Na kwa sababu madhabahu inatakanga ikufilisishe, siku ile unasema mzee vipi? Hai, nataka kwenda nyumbani. Na naona uko na pressure mzee, tutakuandikia huko nyumbani. Niko na nyumba yangu hapa ya kuchukua hapa Mshomoroni. Oh. Wacha tukuandikie tu hapa. Tutakuja kuchukua pesa zako. Na ile madhabahu itaangalia, utakuwa ukikulaga hiyo pesa, ikibaki 21,000. Imebaki sanduku na nyama basi. Hivyo basi, umeenda na umewachia watoto shida. Hakuna kitu utabaki. Kwa nini unaogopa kufa? Si ati sasa. Lakini si ati Hiyo ndio kitu iko katika madhabahu. Madhabahu inakukula mpaka ikumalize mwisho. Kwanza ikuwe bahati mbaya katika hiyo ukoo wenu, huyo babu yenu hajawahi kushika pesa hata shilingi 20,000. Hapo ndio kindumbwendumbwe. Sasa na zile pesa za zamani, zile za kuweka kwa mkebe. Haleluya. Ndio siku moja nilikuwa nazungumza hapa na watoto wangu kidogo, nikawaambia siku moja tukiwa tumeenda semina kwa nahubiri huko Narok. Sasa mchungaji, si zile matongolo imejazwa mkebe ile ya Shunyali. Kuna mkebe ilikuwa ya kufunga hivi. Sasa mwezi imeisha, kwa sababu ni kanisa kubwa, ile mkebe imejaa matongolo, mashilingi, nini. Sasa amefunga na mpira ya baiskeli, kulikuwa kuna mapikipiki. Sasa sijui alienda akaruka hivi, ile nini, ile kamba ikakatika, ile mkebe ikaanguka chini. Ile yote mwagika. Sasa mchungaji anang'ang'ana. Sasa sasa wale wengine wa kupiga wanasema, wewe kumbe nyinyi mnatudanganyaga kubarikiwa, kumbe mnatwaga matongolo. Kebe imejaa vishingi. No. Sasa tulikuwa nafundishwa kwa semina. Akasema sasa jamani, tujaribu mtu asikuje na shilingi ama, lakini wakati shilingi ilikuwa na kazi. Nilikuwa natokaga hapa Voi mpaka Malaba shilingi 120. Hiyo pesa ilikuwa nyingi. Sasa ndio kidogo.